Yangu naitwa Jackson, mtoto wa Ramadhani, mjukuu wa Mchakila. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Ni baba wa mtoto mmoja na mume wa mke mmoja. Amen. Ambao wanaandika, andika kichwa cha somo kinachosema kuishi katika utimilifu wa Yesu Kristo. Hapa kuna vitu viwili, kuna kuishi na kuna utimilifu. Tunaposema kuishi, tunazungumzia kudumu au kukaa. Zaidi nitumie msamiati kudumu. Kudumu. Tunapozungumzia utimilifu, amen, tunapozungumzia neno utimilifu ni kutimizwa au kutimia kwa jambo, ni kutimia kwa jambo au kitu fulani kilichokuwa kimesubiriwa. Bwana asifiwe. Ni kutimia kwa kitu au jambo fulani lililokuwa limesubiriwa kutimizwa aidha na mtu au watu fulani. Bwana asifiwe. Hebu tutazame kitabu cha Luka sura ya 4. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 16. Anasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioonewa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. 21. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Amen. Asifiwe. Nimesema utimilifu ni kutimia kwa jambo au kitu fulani kilichokuwa kimesubiriwa kutimizwa na mtu. Amen. Yakini mtu unaweza ukawa umesubiri. Kuna mtu mwingine labda hapa alipo ametuma maombi serikalini, amesubiri kutimizwa kwa majibu ili aweze kupata ajira. Maana yake huyu mtu mahali popote atakapokuwa akitembea, atatembea akiwaza lile jambo litatimia lini na kwa wakati gani. Bwana asifiwe. Wayahudi, Nabii Isaya anatabiri kwa ile Isaya 61, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Isaya ni nabii ambaye ametabiri, anayanena maneno ambayo Mwokozi atakapokuja inawapasa Wayahudi waweze kutambua kwamba huyu anayeyatenda haya ndiye. Isaya anatabiri, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Katika sura ya 53 anaonyesha namna kondoo anavyoibeba dhambi ya ulimwengu, anavyochubuliwa, anavyoingia katika tumbo la mwanamke ambaye ni mizizi mikavu, ili kuiondoa laana iliyokuwa ndani ya tumbo la mwanamke, ili azaliwe.
Bikira ambaye kwa damu yake atamtakasa mwanamke ambaye alikuwa lango la kuingiza uovu. Bwana atusaidie sana. Sasa Yesu anakuja kuzaliwa. Anapokuja kuzaliwa katika taifa la Wayahudi, anakuwa kama mtoto katikati ya watu, anayefanya shughuli katikati ya watu, akala nao, akatembea nao, akalala nao. Muda na majira sahihi yalipowadia ya kutimia kwa unabii ulionenwa au ulioelezwa kwa ajili ya watu, Yesu anasimama kwenye sinagogi rasmi, anatangaza, anasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Bwana asifiwe. Anapomaliza kuyasoma yale maneno, watu wakati wamekaa wanasubiria nini kinachofuata. Anawaambia hivi, sasa haya maneno yametimia. Halo, haya maneno yametimia. Wao wanajiuliza, anayetakiwa kuyatimiza ni Masihi peke yake. Sasa Yesu anawaambia, mimi ndiye huyo Masihi. Lakini kwa sababu watu amekaa nao, amekula nao, wamemlea. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja jana akawa ananiambia sokoni kwamba wewe unaenda kuwahubiri watu wengine Mbeya, wapi wapi, ila kwetu hauji. Nikamwambia hivi, wewe ni baba yangu mdogo. Sasa hata nikija hapa nikahubiri, nikaeleza, viwete wakatembea, moto ukashuka, bado huwezi kuamini, ila utakachosema utasema, wewe si mtoto tu wa kwetu, tumekunyonyesha sisi, tumekulea sisi wenyewe. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kama Yesu atatenda ishara za namna gani, bado utasema wewe ni mtoto wetu, huyu ni mwanetu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Ila Yesu anaposema Bwana amenitia mafuta, jambo la kwanza analosema kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao. Maanake kuna watu waliokuwa wamekaa katika hali ya uteka, hawana msaada. Watu wengine mpaka leo tuko kanisani, lakini bado kwa sababu hatujajua kuishi katika utimilifu wa yale Yesu ametukirimia, bado watu tunasema maisha ya Wakristo ni vita tu, ni vita tu, yaani ni majaribu tu. Bwana tusaidie sana. Kwa nini tunakubaliana nayo? Wale tuliokuwa nao kidogo moja nilifundisha linasema imani iletayo majibu. Imani iletayo majibu. Nilizungumza vitu kadhaa. Vitu kadhaa. Mtu ukiamini kwamba mateso, magonjwa, umasikini, ufukara ni sehemu ya maisha yetu, ni sehemu ya familia yangu, itakuwa hivyo na hautaona jema litakapotokea. Halo? Ukisema sisi kwenye ndoa yetu hatufungaki ndoa ya mchana, tunajitorosha kwanza, halafu tunakamilishaga baadaye, maana yake itakuwa hivyo mpaka Yesu anarudi. Kwa nini? Kwa sababu Nini Yesu aliyatenda kwenye maisha yetu? Sisi tumeshatolewa, tumeshakombolewa. Haleluya. Yesu anaposema Roho amenipaka mafuta, mafuta aliyonayo Yesu maana yake aliingia kwenye kila eneo lenye mateso ya mwanadamu. Pale ambapo ulikuwa hauwezi, pale ambapo nilikuwa siwezi, Yesu aliingia ili aniwezeshe. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano, kuna maandiko ambayo tunajifungapo wakati mwingine sisi wenyewe. Kwa mfano, Zaburi ya 23 tunasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe. Kando ya malisho majani mabichi huniongoza, kwenye maji ya utulivu ananilaza. Halafu kuna yale maneno ambayo hapa chini yanasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyafanyeje? Vyanifariji. Sasa Daudi alipita kati ya bonde la uvuli wa mauti ile kwa sababu Yesu alikuwa bado hajaja duniani. Ila Yesu alipokuja ili anikomboe, ili lazima apite kwenye ile bonde la uvuli wa mauti ili mimi niwe salama. Haleluya. Ili uishi katika utimilifu wa Yesu, lazima ujue ya Yesu aliyokutendea. Yesu ametutoa kwenye vifungo, lakini leo nataka nikuletea habari njema ya kwamba tayari tutakapoishi katika utimilifu wa yale Yesu aliyoyatenda, tayari tutakuwa viumbe vipya. Haleluya. Hatutakuwa tena wale wa kuonewa. Jamani, amina. Ndio maana tunasema kuishi katika utimilifu, katika yale ambayo Yesu ametutendea. Mwanadamu yeyote, Mkristo, ili aweze kuishi katika utimilifu wa Yesu, lazima apate kutambua aliyokirimiwa. Tu mambo matatu. Yako mambo matatu ambayo mimi nilipewa, na ninaamini haya mambo kama ya ukifanikiwa kuyaishi, haya mengine nitakayokuja kukufundisha baadaye hata miaka 5 mbele yatakuwa ni msasa wa kuyaimarisha haya. Haleluya. Kukirimiwa ni kupewa kitu ambacho hakustahili kukipata au kukipokea, ila hutokea kwa neema kukipata kitu hicho. Kwa hiyo yako mambo ambayo Yesu alitukirimia ambayo sisi wala hatukustahili kuyapata. Bwana asifiwe. Tumekirimiwa, yani tumepewa neema ya kuyapata ingawa hatukustahili kuyapata. Mambo matatu tuliyokirimiwa na Yesu. Jambo la kwanza, tumekuwa wana wa Mungu. Tumekuwa wana wa Mungu. Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Biblia inasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana asifiwe. Yesu alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, wakamkataa. Alipojitambulisha kwamba mimi nimekuja kuwatoa katika utumwa niwaweke huru, wale Maana tumekula naye, tumelala naye. Haleluya. Tumekutana naye, tumepiga naye misele, amecheza na watoto wetu, halafu anatuambia yeye ni Masihi. Biblia inasema wale wa kwake watamkataa. Ikabidi ageuze ukanda, akatuelekea wao wakalewa. Jambo la kwanza alilokuja kulifanya ni kutufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Anasema wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu, si kwa damu na nyama, ila kwa mapenzi ya Mungu. Jamani, tutambue jambo moja. Dunia yote hakuna watu wenye uwezo wa kumuita Mungu Baba tofauti na Wakristo. Tembea dini zote, madhehebu yote, hakuna dini yoyote tofauti na Wakristo wenye dhamana ya kumuita Mungu Baba. Wayahudi wanamjua kwa Yawe, wanamjua kwa Adonai, wanamjua kwa Shama. Sikia, Mungu anapotupa kibali cha kumuita Baba, maana yake ni ili tuwe na uwezo wa kumsogelea kama watoto. Ikaniambia nguvu ya Baba. Wakati naenda, sauti ikawa inasema, kama wewe Jackson umeweza kutenda hivyo kwa nyumba yako, je, baba yako aliyekuzaa kwa damu akakutoa katika mauti, akakutoa katika uharibifu, aweza kukuacha uteseke? Halo, Mungu aliyenitoa dhambini akaniweka mbali na wavuta bangi ambao tulikuwa tunapigiana wea nipasie, hata kama kimebaki kipisi ananipasia. Nikimwambia mwanangu sina hela ya boso ananipa. Sasa amenitoa kule, amenileta kwake, nitakosa hela aninyime? Maana yake swali linakuja, asiponipa yeye, maana yake anataka niende nikawaombe wale, na yeye hawezi kukubali nirudi kule, maana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Halo kanisa, Bwana asifiwe. Sisi kama ni watoto wa Mungu, ni mzazi gani ambaye anapenda watoto wake wateseke? Nani asiyependa watoto wake wavae vizuri? Nani asiyependa wale vizuri? Nani ambaye anafurahia watoto wake kila siku washindia kiazi kimoja na maji? Nani? Nani? Eh? Yesu akasema kama sisi tunao uwezo wa kuwatendea mema watoto wetu, je, yeye aliyetuzaa kwa damu si zaidi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama tu watoto wa Mungu, sisi ni warithi wa baraka za kimungu. Haleluya. Sisi ni warithi wa baraka za kimungu. Naomba tumalizie hiyo pointi kwa Galatia. Galatia 4:1 mpaka 7. Hapa Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto, Hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuliwa na Baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu. Unanisikia? Hata ulipowadia utimilifu wa wakati wa Mungu, alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Abba, yaani Baba. Saba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Haleluya. Huwa nampenda sana mtumishi wa Mungu Paulo. Anawaeleza Wagalatia baada ya kuona Wagalatia wameokoka sawa, ila bado wanataka kurudi tena chini ya sheria, chini ya laana na mateso, chini ya laana na maongozi kama walivyokuwa tangu zamani, wakitaka kuiacha njia. Anawaeleza Wagalatia, mbona mmeiacha hii imani vyepesi hivyo? Biblia inasema mrithi, nisikilize vizuri, mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwa mfano, mimi ninahitaji fedha, nahitaji fedha labda kwa Mr. Cornelio pale Henrico, nahitaji kiwango fulani cha fedha kutoka kwa Mr. Henrico. Ninatoka hapo ninamwambia Daudi, Bwana Daudi, naomba nikutume kwa Henrico, nina shida na 100,000, kaniambilie anisaidie. Daudi anaenda, awewa naye Jackson amesema ana shida na 100,000. Shida na 100,000 ndio. Akaingia mfukoni, akahesabu, akampa, haya mpelekee hiyo hapo. Daudi wakati yuko njiani akasema, Jackson namjua, anavuna asipopanda, anakusanya asipotawanya. Nikimpa hii laki najua hatanipata buku la maji ya kunywa. Haleluya. Jackson anachokifanya au Daudi anachokifanya, anakata 70,000 anaweka kibindoni, anakuja na shilingi 30,000, anasema bwana, amesema laki hana, ila ipo hii hapa 30. Tena amesema uwe na amani, hata usimrudishie. Hivi unadhani nina uwezo wa kuwa na ujasiri wa kwenda kumwambia Henrico kwamba wana Henrico, mimi nilimwambia Daudi nataka 100,000, mbona umempa 30,000? Henrico, jambo swali la kwanza atakaloniuliza atasema, mbona hukuja wewe mwenyewe? Kwa nini utume msemaji? Ninajaribu kuongea vitu ambavyo vitupe akili ili tufahamu. Anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, bali huwekwa chini ya usimamizi. Kuna watu ambao kwa sababu ya kushindwa kujitambua kwamba wao ni warithi, wamekuwa wakiwatuma watu ndio waende kuwaombea. Mama fulani, Mimi naenda kanisani, usengere. Uniombee. Mimi kuna watu waga nawaambia, jamani, mimi sio Bikira Maria, mimi siombeanagi. Anayewaombea ni Bikira Maria, mimi huko huko sipo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio kwamba nawaambia siwapendi, ila ninawaambia kwamba wao wanayo nafasi ya kumwambia Mungu vizuri. Mimi nikienda nitamwambia Bwana, Henriko ameniambia nimuombee. Baba, mguse kwa jina la Yesu, amina. Tazama na fulani na fulani. Sijui kitu gani unachokitaka. Majibu yanapotoka kwa Mungu, kwanza lazima yafikie kwangu. Thawabu kubwa naipata mimi ambaye nimeomba. Wewe unapopokea utapokea kwa sehemu ndogo, tofauti na kama ungeenda mwenyewe. Haleluya. Kuna watu bila kusema uniombee, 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 imechelewesha majibu ya maswali yao. Kushindwa kuhudhuria kwenye maombi, ukaombea watoto wako, umesubiri mwingine naye na watoto wako awaombee watoto wako, unashangaa anapowaombea wa kwako na wa kwake, wa kwake wanafaulu zaidi ya wa kwako. Wamewekwa chini ya mawakili. Ila sisi kama tu wana wa Mungu, maana yake tu warithi, tu warithi, tu warithi. Jambo la kwanza Mungu alichokifanya ni ili wanadamu wote wanakalela tuwe na uwezo wa kumsogelea Baba. Wale ambao wamezaa wanaelewa. Ukiona mwanao analia unasikia kimoyo kinakimbia. Mtoto akiwa anaumwa, yeye anaugua 20%, wazazi mnaugua 80%. Halo. Ndivyo hivyo. Walokole wana vitu vitatu wanavyoviogopa. Wanaogopa wachawi. Wakristo wengi, walokole wengi wanaogopa wachawi. Halo? Wanamuogopa shetani. Wachawi na shetani wanawaogopa. Lakini kitu kingine wanachokiogopa, wanamuogopa Mungu sana. Wanamuogopa Mungu sana. Mungu anataka umheshimu, sio muogope. Usimuonee aibu Mungu. Haleluya. Una haki unayoitaka na umetenda kwa haki. Nenda mwambie Baba, nimekuja, ninataka jambo hili unitendee, ninalitaka, ni haki yangu. Yule mwana mpotevu alipotoka nchi ya mbali alisema, Baba, sistahili kuwa mwanao. Ila baba akamkumbatia, akamvika vazi la kifalme, ingawa alikuwa hafai, alikuwa ni mchafu. Yesu ameshatuvika yote, ila sema sisi tumemwachiaga shetani. Muda wangu nakimbia, naomba niseme jambo la pili niishie hapo. Lingine tu nitakutajia. Jambo la pili linasema hivi: tumehamishwa kutoka gizani, jambo ambalo Yesu ametukirimia. La pili, baada ya kuwa wana wa Mungu, tumehamishwa kutoka gizani, mabano kwenye mateso, kwenye shida, kwenye laana na kadhalika. Halafu tumeketishwa pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Tumehamishwa kutoka gizani, mabano kutoka kwenye mateso, shida, laana, umasikini, magonjwa, ufukara na kadhalika. Halafu tumeketishwa pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho, mabano kwenye amani, furaha na kicheko. Bwana asifiwe. Tumeketishwa na Yesu pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kolosai 1:13. Kolosai 1:13 Biblia inasema mpaka ile 15, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani masamaha ya dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu ametuhamisha kutoka katika giza, kutoka gizani penye mateso, akatuingiza katika pendo la mwana wake. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Efeso 2:1 mpaka 7, ili niende moja kwa moja. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani zenu, kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye. Nisikilize mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Amen. Ulimwengu wa roho, hapa nimeandika hivi. Jamani, niliamua kwenda kuliprint kabisa nikaingia gharama. Ulimwengu wa roho ni mpana sana. Ila niseme tu kwamba tawala zote unazoziona mwilini zimeanza kutawala rohoni. Mtu asiyeweza kuutawala na kuumiliki ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili hawezi kutawala. Haleluya. Tunapozungumzia ulimwengu wa roho, ni dunia inayoamua hatima ya dunia ya ulimwengu wa mwili. Naweza nikasema hivyo kifupi, kwa sababu hilo ni somo lingine, ulimwengu wa roho. Yesu anaposema, Biblia inasema tumeketishwa naye katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho sio mbinguni. Bwana asifiwe. Ulimwengu wa roho ni dunia kama dunia tuliyo nayo, isiyoonekana kwa macho, inayotenda kazi na kuamua matokeo ya mwilini. Paulo aliwaandikia Waefeso 6 akasema, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Ulimwengu wa roho ndio kule alikokuwepo mfalme wa anga la Babeli. Wakati Danieli anaomba, majibu yake yakazuiliwa. Kwa nini alizuiliwa? Kwa sababu ulimwengu wa roho wakati ule aliyekuwa anautawala alikuwa ni Shetani. Bado alikuwa anayo full authority ya kuzuia maombi, majibu. Unajua, mimi tangu nimefundishwa haya masomo haya na nilipopokea msisitizo, Nilishatokaga zamani kuanza kukemea, ninavunja mapepo, majini, wachawi, nasambaratisha moto, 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 napiga moto, ungua, teketea. Wakuu wa giza na uharibu na wasambaratisha kwa ajili ya moto. Nimeshatokaga zamani, nimeshatoka. Haleluya. Ninapoomba siombi kama mgeni, ninaomba kama mwana ambaye ni mrithi, ambaye ninajua ninatawala pande zote mbili. Kwa sababu gani? Ninachokijua, Yesu hawezi kuitawala dunia akiwa rohoni. Akiwa juu rohoni mbinguni hawezi kutawala dunia. Ndiyo maana ililazimu aje auvae mwili wa kibinadamu ili aitawale dunia, atawale wanadamu akiwa na mwili kama wao. Yesu asipokuwa na mwili hawezi kutawala. Mimi nikiwa mgonjwa, Yesu hawezi kwenda kuhubiri Injili. Hakuna bango litakaloandikwa kwamba mtumishi wa Mungu Yesu Kristo kutoka mbinguni anakuja kuhubiri. Nakwambia maneno ya kufuru. Halo. Kwa hiyo kama Yesu ili injili iwafikie watu ananihitaji mimi, lazima nimwambie Yesu, sina hela, nipe hela. Yesu, ninaumwa, siwezi kwenda kuhubiri injili, ninaumwa. Siwezi kuhubiri injili wakati mimi ndani watoto wangu wanalia. Siwezi kukutumikia. Nitakuwaje kwamba nimembeba mfalme halafu mimi ni maskini? Ushawahi kuona watoto wa Samia wanatembea kama likwalala barabarani? Hello? Ushaona watoto wa Magufuli wana maisha vya ovyo ovyo? Eti wakati mwingine tuwe na ujasiri. Mwandishi wa Ibrania anasema tukisogelea kiti cha neema na rehema kwa ujasiri, tupeleke hoja zenye nguvu. Mungu huwaga ajibu maombi ya kulialia, anajibu maombi yenye hoja yanayojieleza, ambayo akiyaona anasema hakika huyu mwanangu anastahili kutendewa. Haleluya, haleluya. Ulimwengu wa roho Yesu alitoa, maana yake alishuka falme zote za giza, falme zote na mamlaka za kipepo akaziweka chini. Anaposema tumeketishwa pamoja naye, maana yake pale Yesu alipo, mimi ndipo nilipo. Haleluya. Yesu alipo ndipo wewe ulipo. Sasa kama niko pamoja na Yesu, nimekaa naye namna hii, mkono wake wa kuume, ni mchawi gani ambaye atasogea kuniroga? Pepo gani litakalosogea kuja kuharibu watoto wangu? Bwana asifiwe. Yesu nikisha tawala naye rohoni, maana yake ninapoomba ninamueleza Baba, ninamwambia Baba, nisikilize, sina hela, nahitaji fedha. Watoto wangu wanahitaji kusoma, wawe na elimu bora. Watoto wangu ninahitaji wawe hivi. Mimi ninamwambia, si nimetawala. Ninachokijua, wachawi, mapepo, majini hayana nafasi katika maisha ya Mkristo kabisa. Mimi ilikuwa ni mwezi huu, ilikuwa ni kama mwezi umepita, kama mwezi wa 8, nikawa tu ninafanya maombi. Kumbe pale ninapoishi kuna jirani yangu sijui ni mchawi. Ni mchawi. Mimi Siku namshukuru Mungu, nikasema Baba, oh, ninakushukuru mwanao, ninakwenda kupumzika. Watazame majirani zangu wote hawa, mama fulani fulani, familia fulani fulani, wote ninatuma malaika kwao, wote nawatumia malaika, wote wote wote, katika jina la Yesu, amina. Nikalala. Yule mama alikuwa na mazoea ya kuja nyumbani kuongea na mke wangu kuanzia wakati wa mazoea yalikufa. Walikuwa wanafanya biashara za mashuka, biashara zile zikafa. Wakimweleza anawaambia, mume wa mkamwana wako si mchungaji, awapelekee walokole wenzake. Mimi nilivyotuma malaika wakamulinde, niliwatuma kwa nia njema. Sasa kilichotendeka, unapenda niseme, badala ya kwenda ulinzi wa kumlinda alale salama, utaenda ulinzi wa kumlinda asiende kuwanga. Haleluya! Kilichoenda kikaenda vice versa. Bwana anawatazama watoto wake, anaangalia wanachokitaka. Tunapokaa ndani ya Yesu, tunapotawala rohoni na Yesu, hapana pepo anayeweza kutawala, hapana katunduzi, hapana kuamuliwa mashambani, hapana chuma ulete. Maana kazi zetu, watoto wetu wanalindwa na Bwana, wanatetewa na Bwana, wanalindwa na Bwana. Haleluya! Sema amina, amina. Ninapotawala na Yesu rohoni, yeye naye ili aweze kudhihirisha kwamba yupo, inabidi atawale na mimi mwilini. Atawale na mimi wapi? Ili watu waone kwamba hakika huyu ana Mungu. Wanamuonaje Mungu kwenye maisha yako? Kama rohoni umetawala naye, maombi yako hayawezi kuzuiliwa, na wala huwezi kumwogopa mchawi, huwezi kuogopa shetani, huwezi kuogopa hilizi, ila chochote utakachokinena kitakuwa. Nakwambia hivyo. Nakwambia hivyo, mimi nimemuona Yesu. Yaani kati ya watu ambao tumemuona Yesu ni mimi. Ni mimi. Ni mimi. Huwa sipendi kuyashuhudia maisha yangu, ila mimi binafsi nimemuona Yesu. Haleluya. Haleluya. Nimeyaona matendo yake makuu anayonitendea mimi. Sipendi, yani usitamani tu kusikia ushuhuda kwa mtu mwingine, tamani kushuhudia wewe. Wewe ndio usimame, Mungu ajivunie wewe. Na mimi nataka unapotoka uanze kujishuhudia, yani uanze kushuhudia badiliko kwako, sio kwa jirani. Uko na mamlaka ya kuiamuru baraka ikujilie wewe. Kwa mfano, mwaka jana nilimwambia hivi mke wangu, mwakani huduma yangu nitakayoifanya ni tofauti na ya mwaka huu. Haleluya. Huduma niliyoifanya mwakani na niliyofanya mwaka huu, maeneo niliyokwenda ni tofauti na maeneo niliyokwenda mwaka jana. Imepanda. Mwakani nina ratiba kubwa zaidi ya mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Ninafanyaje? Ninatamka. Kwa nini? Rohoni ninajua niko na Yesu, na mwilini ninatembea na Yesu. Chochote nitakachokisema kinakuwa kama ninavyotaka, kinakuwa kama nilivyoamuru mimi. Bwana asifiwe. Shida imani. Imani. Kinachotakiwa ni imani.
Sio imani ya kuja kanisani na kutoa sadaka na kuondoka. Imani yenye uhai wa kweli. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, tumefanyika washirika wa tabia za uungu ndani yetu. Ni washirika wa tabia za uungu ndani yetu. Tumewekewa tabia za kiungu ndani yetu. Hebu tusome Petro, tumalizie hapo. Waraka wa pili wa Petro sura yake ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Kwa kuwa uweza wa uungu wake umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita na utukufu na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana asifiwe. Anasema ametukirimia ahadi za thamani, ili kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia za uungu. Tunapozungumzia tabia za uungu, maana yake ni kuzijua zile asili za Mungu. Mungu ni muumbaji. Mungu hasumbuliwi na dhambi. Mungu hana uchafu. Mungu hadhihakiwi. Mungu hawezi kuwa chini ya laana. Mungu hawezi kuwa chini ya magonjwa. Mungu hawezi kuwa chini ya mateso. Mungu hawezi kuwa chini ya umaskini. Mungu hawezi kuwa chini ya ufukara. Haleluya. Bwana asifiwe. Hayo yote yako ndani ya tabia za Mungu. Anaposema ametufanya kwa hizo tuwe washirika wa tabia za uungu, maana yake wewe ndani ya kinywa chako. Wanampenda mtu mmoja anaitwa Elia. Wafalme wa Pili 17:1 anasema hivi, anamwambia Ahabu, haitanyesha mvua kwa muda wa miaka 3 na miezi 6 mpaka kwa neno langu. Hakusema kwa neno la Bwana. Anaelewa vizuri. Hakusema kwa neno la Bwana, ila alisema kwa neno langu mimi. Kwa nini? Kwa sababu alijua nikitamka mimi, ametamka Mungu aliye ndani yangu. Nikinena mimi, amenena Mungu aliye ndani yangu. Na